Kwamba wizara za sekta kwa maana ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Maji na Umwagiliaji na Wizara ya Viwanda na Biashara, kwamba zitafanya uzinduzi wa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, yani Agricultural Sector Development Program Phase 2, siku ya Jumatatu tarehe 4 Juni katika ukumbi huu huu wa Julius Kambarage Nyerere kuanzia saa 2 asubuhi, na mgeni rasmi katika hafla hiyo atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Programu hii ya kuendeleza kilimo awamu ya pili itatekelezwa katika mikoa na wilaya zote nchini kwa kuzingatia mazao ya kipaumbele kufuatana na ikolojia ya kilimo ya kanda kwa miaka 10. Lakini miaka hii 10 imegawanyika katika vipindi viwili vya miaka mitano mitano, na kipindi cha kwanza kinaanza mwaka 2018-19 mpaka 2023-24. Miaka mitano ya kwanza hiyo itaanza 18-19 mpaka 23-24. Halafu tutafanya tena tathmini hapo katikati kujua tumefanya namna gani, and then awamu ya pili itafuata. Lengo la programu hii ni kutekeleza sera mbalimbali kama vile sera ya kilimo ya taifa, sera ya mifugo ya taifa, sera ya uvuvi ya taifa, sera ya masoko ya mazao ya kilimo, sera ya umwagiliaji, sera ya usalama wa chakula na lishe, sera ya ugatuaji madaraka, sera ya maendeleo ya ushirika na sera ya mashirikiano kati ya sekta za umma na sekta binafsi. Lengo la kutekeleza hizi sera, si ndio? Maana sera hizi lazima zina malengo. Lengo kuu la kutekeleza hizi sera ni kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo ili kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo, mifugo, uvuvi, lakini pia kuongeza pato la wakulima, wafugaji na wavuvi, kuongeza pato la taifa na kuwa na uhakika wa usalama wa chakula. Yaani hizi sera zote zimelenga kutufikisha hapo. Watakaoshiriki katika utekelezaji wa programu hii ni wadau wa sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, ushirika, wizara, taasisi za serikali na zisizo za serikali, washirika wetu wa maendeleo, sekta binafsi na wananchi wote.